Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom, shalom. This is Prophet Romly from Salvation of God Ministry. Lengo la hii video ambayo ninairekodi right now, hii sauti ambayo unaisikia, hii session ya leo, ili somo la leo ni kwamba uweze kupokea matokeo kutoka kwa Mungu kwa upesi. Bila kupoteza muda, tupitie Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza hapo. Neno linasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa maneno mengine tunasema inuka uangaze. Kwa nini tunasema inuka uangaze? Kwa sababu kwa Kiingereza imeandikwa arise, shine, for thy light is come and the glory of the Lord is risen upon thee. Maana yake inuka au chomoza uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umeinuka juu yako. Maana yake ni nini? Kwa nini mtu amwambie mtu inuka? It means kwamba huyu mtu ameketi mahala fulani. Mpaka unaambiwa na neno la Mungu inuka, ina maana umekuwa comfortable in a certain position. Umekuwa comfortable. Ni sawa na Musa anaambiwa avue viatu, ni kwa maana alikuwa amevaa viatu, ndio maana anaambiwa vua viatu. Mtu aliyeketi anaambiwa simama ama inuka. Sasa hapa neno la Mungu linakwambia inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tafsiri yake hii ni kwamba kuna watu ambao wanaishi kwenye matatizo na wakati wao kubarikiwa umefika, lakini bado wamelala usingizi, bado wako comfortable, bado wana tolerate kupitia situations kama hizo. Hii ndio meaning yake. Kuna watu ambao wanapitia hali ya kukosa fedha kabisa, hata chakula anakosa, and hajachoka ile hali yake, yuko tu comfortable, he's just enjoying time, he's just buying time, mpaka pale ambapo utakapoamua kwamba nifanye maamuzi towards my situation, utakapoamua kufanya maamuzi, kuchukua jukumu fulani, kuchukua hatua fulani, ndipo ambapo Mungu atakubariki. Mungu anaweza kama ameshakubariki, majibu yako kama ameshatoka, lakini unakwama kwa sababu gani? Haujaamua kuchomoza, haujaamua kuinuka kutoka kwenye hiyo comfort zone. Naposema hivi namaanisha nini? Namaanisha kwamba tukisoma version ya New Living Translation kwenye kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza, New Living Translation inasema, Arise Jerusalem, let your light shine for all to see, for the glory of the Lord rises to shine on you. Kwa Kiswahili tukitafsiri properly, inuka Yerusalemu, acha nuru yako iangaze ili wote waione, kwa kuwa utukufu wa Mungu, utukufu wa Bwana umeinuka kukuangazia. Kwa nini wanasema arise Jerusalem? Neno Jerusalem maana yake ni the city of peace, ni mji wa amani. Kwa mpaka mtu anaambiwa inuka Yerusalemu, Yerusalemu mji wa amani, mtu aliyekaa katika amani, mtu aliyekaa amerelax, mtu aliyekaa with peace. Unaambiwa inuka, stop being at peace, arise and shine, arise, shine immediately. Inuka afu angaza, kwa kuwa wakati wako umefika. Toka kwenye comfort zone. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo yanaelezea hili swala. Kuna andiko pia kwenye kitabu cha Mwanzo kuhusiana na habari ya Isaka pamoja na Esau na Yakobo. Yakobo aliiba baraka za ndugu yake ambaye ni Esau. Hivyo Esau akaenda akamlilia baba yake sana, akamwambia, baba, hujabakisha baraka kidogo unibariki na mimi? Baki hata kidogo tu, walau hata kidogo basi na mimi nibarikiwe. Baba yake akamwambia, baraka zote nishampa ndugu yako. Akamwambia baba, akaendelea kumsihi, baba, nipatie basi mbinu, nifanyeje na mimi nisije nikawa mtumwa au ndugu yangu? Baba mtu akamwambia, ndugu yako nimembariki na hakika atabarikiwa, kwa hiyo utakuwa mtumwa wake. Imagine unaenda kuwa mtumwa wa mtu ambaye tayari anaenda kuwa mtumwa miaka 20. Yakobo alienda kutumikishwa miaka 20 pasipo sababu ya msingi. Alafu unaambiwa wewe unaenda kuwa mtumwa wake. How does that make sense? It doesn't make sense. Then Esau, baba yake, yani Isaka akamwambia Esau, lakini ipo mbinu moja. Wewe ukitaka ufanikiwe kama ndugu yako, angalia sehemu ambapo kuna vinono vya nchi, kaa huko. Sehemu ambapo kuna umande, kaa huko. Yaani maana yake ni kama hivi, mtu anataka kufanya biashara, nenda pale Kariakoo ukafanye biashara zako pale. Hata kama unauza pipi, kauzie pale Kariakoo. Alafu anamwambia hivi, itakapofika wakati ukachoka, anamwambia utakapochoka kuwa mtumwa wa ndugu yako, siku ile utakapochoka hali yako unayopitia ya dhiki, ndipo utakapoikata. Unasikia, anaambiwa ndipo utakapoiondoa kongwa hiyo shingoni mwako. Utakapoondoa hilo tonge shingoni mwako na kukata minyororo na kwenda huru. Kwa kumbe Una uwezo wa kufanikiwa kama Yakobo aliyebarikiwa, endapo tu utachoka umaskini wako, endapo tu utachoka maisha yako ya dhiki. Utakapoondoka kwenye hiyo hali ya kuwa kwenye comfort zone, that is when your light will shine. Sauli alipakwa mafuta lakini hakuwa mfalme immediately. Lakini aliposikia kwamba wamesikia kwamba wanatakiwa kuvamiwa, kuna taifa linataka kuwavamia, walijaribu kutuma wajumbe wakijua kwamba kuna amani, tunaweza tu tukakubaliana nao tukawa vibarua wao. Lakini walipotuma ujumbe kule wakaambiwa kwamba nyinyi either ways lazima tuwatawale, mtake msitake tutawatawala tu. Ndivyo walivyoambiwa. Lakini kwa sheria moja, kama mnataka tusiwadhuru basi ni kitu kimoja. Lazima mng'oe jicho moja, mng'oe jicho la kuume. Yani kila mmoja, yani Waisraeli wote wabaki na majicho na macho ya kushoto. Kila mmoja abaki na jicho la kushoto katika Israeli. Aliposikia vile akaona jinsi hatuwezi tukavumilia. Tuliweza kuvumilia kuwatumikia, tuliweza kuvumilia kuwalimia, tuliweza kuvumilia kufanya kazi kwenye mashamba yao, kupewa chakula cha ajabu cha kilichotiwa najisi, lakini we can never tolerate kung'oa jicho moja eti ndo tuwe accommodated kwenye nchi yetu yenyewe mnatutawala, afu tung'oe jicho moja moja. Sauli ndipo akaona enough is enough, akachukua upanga akamkata ng'ombe mmoja ambaye alikuwa ni fahali, kamgawanyisha nusu huku nusu huku. Watu wote wakawa na tumaini, wote wakawa na nguvu ya kuweza kwenda kupigana na adui ambaye anataka kuwavamia. So until then ndipo ufalme, watu wakasema huyu ndo anafaa kuwa mfalme, hamna mtu mwingine anafaa kuwa mfalme. Daudi naye hivyo hivyo, hakuingia tu ikulu hivi hivi. Aliona Goliathi anawatukana majeshi ya Mungu, watu wanaomboleza siku 40, yeye ndo akaamua kuinuka akasema, Mungu yuko upande wetu, kwani sisi tu tunalia? Inahitajika tu mtu mmoja mwenye ujasiri wa kuinuka kumwangamiza Goliathi. So inawezekana kwenye familia yako unasubiriwa wewe uinuke utekeleze kusudi la Mungu juu ya familia yako. Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye yuko ready, na ukumbuke kwamba hakuna pengo la mtu yoyote ambaye alizibiki. Inawezekana Mungu amekusudia kubariki familia yako, lakini umekuwa mzembe mzembe, atainuka mtu mwingine na atachukua nafasi. Inawezekana kuna mtu anatakiwa awe milionea, lakini kwa kuwa umekuwa mzembe mzembe, uko comfortable na maisha yako ya shida, inatokea like somebody else will arise. Kuna mtu mwingine atainuka, utashangaa mtoto wa ndugu yako, mtoto wa dada yako, mtoto wa nani, akiwa na miaka 16 amekuwa milionea, akiwa na miaka 19 amekuwa milionea. So you must come out of the peace of the state of comfortability, ondoka kwenye relaxation point, alafu uende ukafanye kusudi la Mungu. Toka kwenye comfort zone, toka kwenye comfort zone, na utaona vitu vyako vikienda upesi sana. Wale wakoma pia waliokuwa wanahangaika wajui watakula nini, wataishije, walikaa wakatafakari, tuendelee kubaki hapa? Wangeweza wakabaki pale wafe tu kwa amani taratibu, njaa iwaue, lakini wakasema hapana, hatuwezi tukakaa hapa, let us do something, tutoke twende, huenda Mungu akatusaidia, huenda labda tutahurumiwa na Washami, lakini hatuwezi tukabarikiwa tukiwa hapa, hatuwezi tukasaidiwa tukiwa hapa. Acha tuende somewhere, acha tuende mahala fulani ili uone utukufu wako. Inabidi uchukue hatua fulani. Kina Meshach, Abednego, Shadrach, wale waliona utukufu wa Mungu, waliona Mungu akiokoa kwa sababu walichukua hatua, wakasema sisi kupiga wote tupige, kama wanataka kutupeleka kwenye moto, we are ready to move, we are ready to make a step ya kwenda kwenye hilo tanuru la moto, na bado hatutaungua, na hata tukiungua bado hatutakuinamia. So wale wakoma wakaenda. Walipokuwa wakitembea, Biblia inasema kwamba malaika wa Mungu akapigiza kishindo, Mungu akafanya kuwe na kishindo kikubwa kama cha majeshi mengi sana, mpaka wanajeshi wote wa Shami wakakimbia kwenye kambi zao. Kwa wale wakaenda kaishi kama wafalme, na chakula kikauzwa bei ya kutupwa kabisa. So ukiwa ni mtu wa kuchukua hatua na kutoka kwenye comfort zone yako, ukiwa ni mtu ambaye ameamua kutoka kwenye comfort zone na kufanya shughuli fulani na kuchukua hatua fulani juu ya maisha yake, it is easy, there is limitless. Yani kunakuwa na unlimited ways ambazo Mungu anaweza kainua maisha yako. Kunakuwa na unlimited provision of God in your life. Mungu anaweza kafanya miracles nyingi sana, na Mungu anawapenda sana watu wa namna hiyo, maana watu wa namna hiyo wana imani, wanaoamua kutoka kwenye comfort zone zao. Don't be comfortable. Waisraeli nao walikuwa comfortable, walikuwa tayari, walikuwa wanaona ni heri kuendelea kukaa utumwani Misri kuliko kumfuata Musa watoke katika utumwa. Don't be that comfortable. Walio wa Mungu wana ujasiri na wanachukua hatua. Ubarikiwe sana sana sana. Fanya haya niliyokuambia and you'll see your life progressing. Utauona mkono wa Mungu ukikutendea upesi mno. Barikiwa sana. Amen.